Ni matumaini yangu kwa mzima wa afya popote pale ambapo unatazama Bella TV.
Yeah.
Karibu sana leo hii bwana, tuko na stori kubwa sana kutokea katika mitandao ya kijamii bana.
Mitandao. Eh,
Leo hii stori ambayo tuko nayo ni kumhusu mzee mzima, mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko, Kiboko ya wachawi.
ndio, ndio. Eh, ndugu yangu, yani huko hakuishi vijimambo huko ndani. Huyu jamaa si baada ya kuondoka Tanzania mambo si yalikuwa mengi mengi kidogo.
Mambo yalikuwa mengi mengi sana, na baada ya kufika kule kwao bwana akawa anasema kwamba nashukuru zile laki tano tano za Watanzania zimeweza kunifanya mpaka sasa hivi najenga ghorofa la bilioni 4.
Mm. Mm. Za Watanzania
Na Watanzania bwana wakawa wamepanic sana kwa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ilikuwa ilionyesha kama ni kejeli vile ambazo anawakejeli Watanzania.
bwana, lakini wamama si tulikuwa wanamlilia, wanasema baba yetu anaondoka.
Na baada ya kuondoka watu wengi wamemlia sana, akina mama wanalia tunataka kiboko kitu, mpaka wakaandamana kama unakumbuka.
Eh, ndio waliandamana na sio tu wamama, hadi wa baba walikuwepo.
Wa baba tunataka kiboko yetu.
Tunamtaka kiboko yetu sisi, kiboko ya wachawi bwana.
Sasa nikukumbushe, kuna watumishi wa Mungu bwana alikuwa anashirikiana naye, yani walikuwa marafiki katika baadhi ya mitoko, anakuwa wote kama mzee Upako na wengineo wengi sana, Lusekelo mzee Upako.
Ehe. Mm. We bwana we, Lusekelo wacha we.
Sasa story ambayo ipo kwa sasa hivi, jana bwana Lusekelo katika msiba wa msaidizi wa Mwamposa, mchungaji Anthony Lusekelo bwana, ama mzee wa Upako wengi tunafahamu hivyo, alisimama na kusema kwamba watu wanasema kwamba mimi nilikuwa karibu na kiboko ya wachawi, wakati sio kweli, na nilimwambia aache tabia yake ya utapeli.
Ehe. Ndio. Eh. Eh. Na tukirejea hapo nani, pia niliona juzi posti yake aliposti akawa anasema kwamba kuna watu mimi nilikuwa nashirikiana nao, lakini naona wao mimi nimefukuzwa, lakini wenzangu bado wapo.
Sasa bado wapo, na hiyo ndo stori kubwa ambayo nilitamani tuizungumzie.
Na alimtaja pia huyo nani bwana mzee wa upako bwana.
Sawa. Kwa wale wasiofahamu bwana, kama ambavyo anatuambia MC Shangwe, stori ambayo iko kutoka mitandao ya kijamii ya Kiboko ya Wachawi bwana analalamika, anasema kwamba kwa nini kanisa langu limefungiwa na kanisa la mzee wa Upako lipo mpaka sasa hivi linafanya kazi halijafungiwa, ikiwa mimi na mzee wa Upako tulikuwa ni marafiki tena wale wa ndani kabisa.
Mhm. Ndio. Mhm. La mzee wa upako lipo na halijafungiwa, ni marafiki
Sasa inakuwaje huduma yangu imefungiwa, ya kwake imeachwa? Nitaona serikali imefanya haki kama pia na huduma ya nani Upako itafungwa.
ya mzee wa upako ikifungwa. Eh bwana, ila ule mzee bwana na mambo kiboko ya chai ana mambo.
Ana mambo kweli
Juzi kati hapa ndio namuona amefunga ile wanasema kibwebwe, yuko ndani, sijui ndani kwake pale, ama alikuwa anarudi kweli kweli.
kibwebwe, anakatika mauno.
We bwana, acha kabisa, ile alikuwa anakati kama nikasema mwamba aisee. Alafu baadhi ya kila posti zake ambazo anazoposti lazima aache ujumbe wa utatanishi, kwa sababu kama kuna posti moja aliposti alikuwa anatengeneza kanisa ambapo pale ambapo alikuwa amesema nimezimisi zile laki tano tano za Watanzania, alionyesha pale anajenga jengo moja kubwa sana na wakandarasi pale walikuwa kwenye hatua za ujenzi walikuwa wanaendelea nazo.
Laki tano tano, Za ujenzi naendelea.
Kwa yule jamaa, yani unajua nashindwa kumtafakari ya sijajua kwamba labda kuna watu hawaoni hizi posti au kuna watu labda namna gani vipi fulani, lakini huwezi amini, kuna watu bado wanaendelea kumfuatilia, kuna watu bado wanaendelea kumwamini na watu wanapenda arudi Tanzania.
Wanamfuatia na wanapenda arudi Tanzania.
Sijajua aliwalisha nini bwana. Mimi kwa kweli
Basi iko hivyo, kwa hiyo tuache sehemu ya comment ya wale ambao wanatutazama kwamba wao wanaonaje kile ambacho amekizungumza Kiboko ya Wachawi kutaka Anthony Lusekelo ama mzee wa Upako naye aweze kufungiwa huduma yake.
ya. Kufungiwa huduma yake ama haiko sawa na ya kwenye hiyo story tumefunga
Je, kwako wewe iko sawa ama ni kama haiko sawa? Ni hatuna la ziada, Tumeifunga. Sawa, niwakumbushe tu tuko hapa kwa udhamini ama udhamini mkubwa kabisa wa mtoko ambao unafahamika kama Karatu Vibe 2024.
ndio. Karatu Vibe 2024 bwana, hiyo Karatu
Bwana, hili ni kongamano kubwa la kihistoria, kongamano la mchango wa muziki katika maendeleo ya nchi yetu ambalo limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Stella Joel.
Yes.
Huyu ni mama wa harakati, anafanya vitu vingi sana na vikubwa. Sasa kongamano hili bwana litawakutanisha wanamuziki mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, na kutakuwa na wahubiri, waimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio. Ya mipaka ya Tanzania, yes.
Kwa hiyo itafanyika pale Karatu, sio ya kukosa. Inaanza tarehe 3 mpaka tarehe 10 mwaka 2024 mwezi mwaka huu, mwezi huu Novemba.
Ndio.
Yeah.
Ya. Watu wasikose siku 7 hizo za moto kweli kweli hizo.
Siku 7 za moto.
Za vibe kweli kweli.
Kabisa kabisa. Basi mpaka hapa sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe
Subscribe channel yetu ya Bella Bana.
TV.
Ukitufollow pale kama Instagram, dada pale search kama Exabella Michael, lakini ni search kama MC Shangwe, lakini pia Facebook kama MC Shangwe, kama Kisabela Michael.
Shangwe. Yes.
Hatuna la ziada mpaka sasa. Chao.